Ile ingine. Mbele yenu mko na mbunge wenu ambaye amekuwa anatukumbusha kila mara, watu wangu wanaumia, mheshimiwa. Na pia mko na mbunge wenu wa zamani ako nasi hapa. Hawa wote wako hapa sababu yenu na kwa ajili ya yale yametendeka kule Kibra. That is why we are here today. Lakini twataka tuseme wale wamefanya njama ya uvamizi Kibra, wamefanya njama ya uvamizi shamba la Uhuru kule Ruiru, wamefanya njama ya uvamizi kampuni ya Raila ya Spectre hapa industrial area. Tunasema shetani afanye nini? Ashinde. Sababu ni mipango ya kihuni, ni mipango ya kishetani, na wanafanya hii ili tusitishe maandamano, watishe viongozi hawa wa Azimio eti waache kuandamana. Hawa wanaandamana na Wakenya sababu wanapigania bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Njaa haijui Muislamu ama njaa haijui Mkristo. Sisi sote tuko na njaa. Kuna unga ya Muislamu na unga ya Mkristo kweli? Hawa viongozi wanapigania haki yenu ili unga bei ifanye nini? Stima ifanye nini? Mafuta ifanye nini? Tunapigania haki yenu, ndio sababu tunasema hata wakifanya vitisho, hata wakijaribu kuleta vitendo vya kihuni, hatutarudi nyuma. Tuko pamoja jamani?
The Prime Minister, pia mama yetu Martha Karua, His Excellency Bwana Kalonzo Musyoka, tuko na Wajackoyah. Asanteni sana. Watu wa Kibra, habari zenu? Waislamu tuko nao hapa, tuko na Wakristo na pia traders. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ile mambo tumekuwa nayo pale haikukuwa mambo mzuri sana. Nashukuru tena Wakristo na Waislamu, tumeongea vizuri na tumesikizana vile tutafanya, tukuwe na kamati tukitoka hapa, ile kamati ya wazee na vijana, tuongeleshana vile tutakuwa kuanzia leo tukiendelea mbele. Na wale traders pia hapa tujadiliane vile tunaweza kusaidiana pamoja, kwa sababu ile kitendo kilifanyika jana haikukuwa kitendo cha watu wa Kibra, lakini ni kitendo cha wale watu walitoka nje ya Kibra. Ye ndio hiyo Ganu anasema huyo ndio youth wa Kibra. Muislamu anasema hao walilipwa. Wana truth. Lazima tusikizane hapa. Tumeishi pamoja Wanubi na wale wenzetu wa Jaluo na wengine wa Kikuyu, tumeishi pamoja Kibra, hatujakuwa na shida kama hili, na lazima tukitoka hapa tutoke kama mandugu na madada, tushikane pamoja, tushikane mkono. Hata kesho tuko na maandamano. Kitendo kama hicho isifanyike tena pale Kibra. Tumesikizana? Nataka kuwashukuru, asanteni sana. Tumekuja hapa kwa sababu ya time. Tutawacha na tukitoka hapa tutoke kama jamii moja, ya jamii yetu ni Kibra, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki, na Waislamu mkae pamoja. Najua mko kwa Ramadhani, eh? Tuko pamoja na nyinyi, eh? Asanteni sana.
Asante. Lakini vyema pia aliyekuwa mbunge wenu pia wasalimu. Si ni kiongozi bado?
Assalamu alaikum. God is good all the time. Ndugu zetu wanabiashara Kibra hoye. Kibra hoye. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kumshukuru Baba kwa kuweza kuleta hii jamii yote pamoja siku ya leo. Najua jana alikuwa Kibra kuweza kutatua shida ambazo zimekuwa tangu siku ya maandamano. Mimi nikisimama hapa nataka vile vile nichukue nafasi kukemea mambo ambayo ilitokea Monday baada ya maandamano, kabla, mchana na vile vile jioni. Najua watu wetu askari, watu walikuwa compromised kwa sababu pale DC tuko na GSU na tuko na police station ambayo ilijengwa na pesa ya umma, na hawakuweza kurespond, kuweza kuenda kuchunga mali na vile vile wale watu waliumizwa. So mimi nikisimama hapa nataka kusema hivi, Kanisa na msikiti tumejua tuko na mambo. Na wakati wangu nimejua tumezungumza. We've already reached somewhere. We must conclude this. Akwana ta imusu. Lazima kena logo wafik fi kalama de musu. Ndugu zangu vile vile wa PCEA, lazima tupate mwelekeo wa hii jambo ambayo imekuwa kila mara inatufanya nini? Inatusumbua. Tumefanya hatua na kiongozi wenyu ambao alikuwa na anajua hatuwezi kosa suluhisho. Kwa wanabiashara, niseme kwamba tumekuwa na maandamano mbeleni. On 20th March tulikuwa na maandamano. Hakuna biashara ilichomwa, hakuna biashara iliibwa, si ndio? Mbona hii ya juzi ndio ilikuwa tumeona watu wa magazeti walipigwa, walivamiwa. Kila mara wanakuwa Kibra ama Wakwi. So tusipiganishwe. Tunajua tumeoana, kuna Mkikuyu ameoa Mjaluo, na Mjaluo ameoa Mnubi, kuna Mkamba ameolewa na Mnubi. Tunaishi kama jamii moja. Kibra is the face of Kenya and we want to still remain as that, si ndio? Najua wanabiashara, kuna wale walikuwa na pesa zao, ulikuwa unaweza tafutia familia yako, unaamka unaenda kazi. Tunasema pole kwa sababu leo, juzi uliamka, hakuna mahali ya kwenda, biashara yote imeenda. Tutatembea pamoja ili tuweze kuweza kuangalia vile tutaimarisha maisha yenyu na kusimamisha zile biashara tena. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Kabla hatujaleta baba aweze kuongea nanyi nyote, tuko na Profesa Wajackoyah. Mungependa wasalimu kwa dakika moja? Karibu Profesa Wajackoyah. Ni mtu wa kutingisha miti.
Asante sana. Mnajua baba akiwa pale, mimi siwezi kusimama karibu na baba. Manake mahali baba iko is sacred. Unajua ile kitu kinaambiwa, wazungu husema is sacred place. Ni kama kwa kanisa, siwezi kusimama kwa altar, manake watu wa kanisa wako pale na kuna fire. Na ni kama msikiti, siwezi kuingia msikiti kama mimi sio Muislamu, manake sitakuwa nikifanya nini? Nikimshukuru Prophet Muhammad. Yangu itakuwa ni machache, manake mzee ameongea, na mimi bado ni mtoto wa shule ya mzee. Nataka watu wa Kibera, wana Kibera msikie kwamba hata kama niko miaka 63, sijaenda shule. Naweza kuwa nimeenda zile shule zingine za wazungu, kusoma ile vitu ya wazungu. Lakini shule ya huyu mzee na shule ya Bwana Kalonzo, hiyo shule ni kubwa sana kwangu. Lazima nitazame kwa unyenyekevu na niwe mpole, na nikiongea mbele yao niwe najua ni mambo gani, matamshi gani nitatoa. Mimi mwenyewe nilikuwa chokora, nafikiria mnajua hiyo. Nimekuwa pale Grogan Road miaka karibu 22, na hapa Kibera hatukuwa tunakuja. Mahali tulikuwa tunajua sana hapa Kibera ni pale Adams Arcade, ambao kulikuwa kumejengwa sana. Kina Professor Okiya Ombaka ndio walikuwa wanaishi pande hiyo, na kina kijana Wamalwa Senior, wale ambao walikuwa wamesoma kule Oxford na wapi ndio walikuwa wanakuja hapa, kwa vile kulikuwa na mtaro. Yale nitataka kusema kwamba ikiwa baba amenipatia nafasi ya kuongea mbele yenu, ikiwa baba amenipatia nafasi ya kuongea mahali yeye mwenyewe yuko, hizo si ni heshima? Na ikiwa Waislamu wako hapa, unajua watoto wangu wote ni Waislamu kule Uingereza. Kuna Hajara, kuna Salima na kuna Shafik, yule ambaye anacheza na Chelsea. Hao ni watoto wangu ambao wamezaliwa Uingereza. Na ikiwa kuna Wakristo hapa, Wakristo wa PCEA, a very liberal church, the only church ambayo ilipigania uhuru wa nchi hii ni hawa. Na sisi tukiwaangalia hawa, lazima tuwashukuru na lazima tuwaangalie na macho mingi. Wamesema hapa vile ilivyo, na unaona wamekuwa pia wanyenyekevu. Na mzee naye amekuja hapa akasema kule kulikuwa mahali pa Wanubi. Lazima tupate suluhisho. Ukienda katika nchi ya Ghana, kulikuwa na rafiki yangu ambaye alifariki, marehemu Jerry Rawlings, ambaye aliniambia wakati nilienda kumwona kwamba, "Unajua Raila Odinga?" Nikasema ndio. "Unamheshimu?" Nikasema ndio. Haya, tunaweza ongea. Rais wa Ghana, marehemu Jerry Rawlings, kule akiwa rais, alipeana kiwanja fulani, akasema hiki kiwanja katika kule mji wa Accra ni cha madhehebu zote. Hata kuna msikiti watu wanaomba, wakitoka Wakristo wanaingia. Na Ghana ndio nchi pekee ambayo inajua umuhimu wa kumwabudu Mungu. Hapa utakuta watu wakisema kwamba hawa ni Wakristo, hawa namna hii. Mzee amesema hapa, Secretary amesema kwamba alikuwa na nia, alikuwa na neno ambalo lilikuwa linamsumbua katika kifuani. Na amesema, hata mimi nimemwangalia nikamshukuru sana because ako na hekima. Hekima ya uongozi ni kuzungumza hadharani na uzungumze ile ambayo iko moyoni mwako, sio kudanganya. Unaweza kuona wale watu ambao wanakuja kule ni wale vijana wetu ambao hawana mahali pa kwenda. Unaweza kuona wale ambao wametuma hao watoto. Tabia ya mtu unamuona baba yake, tabia ya mtu unamuona mama yake, tabia ya mtu unamuona nyanya yake, tabia ya mtu unamuona Mungu wake yule anayeabudu, sio Mungu wa kamili. Ukiona Gachagua ile kanisa anaenda, unaona Kimani Ichung'wah ile kanisa anaenda, ukiona Ndindi Nyoro zile makanisa wanaenda. Nataka wale ambao wanaenda makanisa zao waanze kuwauliza maswali. Mbona mnatuma watu kwenda kuharibu mali ya Uhuru Kenyatta? Sio mali ya Uhuru, mali ya marais wawili, Mzee Jomo Kenyatta na mtotoe Uhuru Kenyatta na mama mjane Ngina Kenyatta. Mnaenda, hata nasikia wengine wamekula hayo makondoo wamekufa tayari. Sijui kama mmeona hiyo. Watu wanne wamekufa tayari, wenye walikula hiyo nyama. Nyinyi muwaombee, maanake tuko na njaa. Muwaombee na mimi pia mtoke na sufuria. Sufuria, mama iko hapa, Martha Karua. Mama shupavu. Mama ambaye ni soja. Mama ambaye akiangalia mtu, hata wewe mwenyewe ukimwangalia lazima uwe prepared ndio uende karibu na Martha. Na unaona mzee naye yuko na. Asanteni sana.
Asante, asante. Tuendelee tusiendelee? Nafikiri mama alikuwa ashaongea na Mheshimiwa Kalonzo, lakini kabla sijaleta mzee mwenyewe ambaye ametualika hapa, kwanza ni confirm ya kwamba wiki jana siku ya Jumatano tulitoa notisi kwa polisi wa Kenya ya kwamba tutakuwa na maandamano Jumatatu wiki hii na Alhamisi kesho. That notice still stands. No matter what IG Koome says, they were duly served with the notice. Azimio has fully complied with the Constitution and the laws of Kenya. Hiyo katiba kipengee cha 37 chatupa haki kama sisi wa Kenya tuandamane na tuweze kutoa malalamishi yetu kwa serikali. Mambo ya bei ya unga na bidhaa zote ambayo bei imeenda juu, tuna haki sisi kwenda kuambia serikali washukishe hiyo bei ya unga ili Wakenya wawe na chakula cha kutosha. Baba na mama na Kalonzo na timu hii wanawapigania hiyo haki. Ama ninyi watu wa Kibra mko sawa? Si mnaumia kama Wakenya wengine? So hiyo haki haitapatikana kama hatutasukuma hii serikali. Na ndio sababu kesho we are confirming ya kwamba our demonstrations are on. IG Koome, we served you with a notice and we'll serve you with no further notices beyond tomorrow. Sababu imeonekana hawa polisi wameamua hawatafuata sheria za Kenya. Na sisi twasema hapa tukiwa wanasheria, baba akiwa hapa aliyepigania hii katiba, anaandamana na Martha Karua ambaye ni senior counsel na amekuwa Minister for Justice. Huyu Kalonzo Musyoka ni senior counsel na amekuwa vice president wa Kenya hii. Huyu Wajackoyah ni profesa wa sheria na anaelewa sheria ya Kenya inasema nini. Na mimi Eugene Wamalwa, kabla sijakuwa waziri wa defense, I was the last Minister for Justice and Constitutional Affairs of the Republic of Kenya. We know what we are talking about. Bwana Koome, Bwana Bungei, Bwana Ruto, you cannot teach us about the Constitution of Kenya or the laws of Kenya. Tumefuata hiyo sheria, na kama ninyi hamutakuwa mnafuata sheria na kurespect the notices that we have served, then it will serve no purpose for us to serve any further notices on Bwana IG Koome, na akome kupiga Wakenya tear gas. Tuomba Wakristu, tuomba Wanubi, Waislamu, muruhusu wanaotaka kuandamana, tafadhali give them safe passage. Watu waandamane kwa amani. Watu wasiingie kwa misikiti ama makanisa. Watu wasiingie kwa biashara ya watu na kuvunja maduka ya watu. All our supporters, please demonstrate peacefully, unarmed.
Msibebe silaha. Na Bwana Koome, ukome kupiga watu wa Kenya tear gas. Let respect the law and the constitution of Kenya. And it's now my honor and privilege to invite the people's president, the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Hello. Haya. Hamjambo. Hamjambo tena. Karibuni, karibuni. Najua Wakristo na viongozi wa Wakristo na Waislamu tayari tumezungumza hapa. Wale ambao wamekuja hapa nyumbani wafanyabiashara, hamjambo. Asanteni sana. Sasa tulikuwa tumemaliza maneno. Yale ambayo yamebaki ni machache sana. Lakini kwa sababu wale wafanyabiashara wameingia, nataka niseme yale ambayo wao watasikia vile vile na wale ambayo hawako hapa. Kwanza, wale wafanyabiashara wa Kibra ambao walipata madhara juzi, poleni sana. Poleni sana sana. Tumeambiwa ya kwamba viosk vilichomwa, sasa mkapata hasara kubwa zaidi. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Na nimesema ya kwamba tutawasaidia nyinyi na vifaa kama mabati ya kujenga tena zile vioski zenu. Sawa sawa. Hatutaki ugomvi, hatutaki uharibifu wa mali ya watu yoyote. Tumesema tunataka kufanya maandamano kwa njia ya amani, ambayo watu wasichukue hii kama fursa ya kuingilia kwa biashara ya watu wengine, kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiyo italeta sifa mbaya sana kwetu kama muungano. Kwa hivyo tunataka amani na umoja ya Wakenya. Yale tunapigania ni kwa manufaa ya watu wadogo, kwa manufaa ya watu ambayo wanahangaika, kwa wale wafanyabiashara, kwa wale ambayo hawana chochote. Hiyo sisi tunawapigania. Ikiwa kama wewe sasa unachukua fursa hiyo kwenda kuingilia biashara ya mtu mwingine, wewe ni mpumbavu. Wewe hujui kwa sababu gani sisi tunapigania. Sasa hapa kanisa ilichomwa, hasara kubwa zaidi. Lakini hiyo ni njama ambayo imepangwa nje ya Kibra na wale wote ambaye wanapinga mambo yetu, wanataka kuleta jina mbaya kwa movement yetu, kwa sababu jamaa hao wanafanya njama kama haya. Lakini tunasema shetani, shetani, sisi hatuwezi kufanya kitu ambayo inaleta athari kwa watu wetu. Tunataka kuona kama watu wetu wanaishi kwa njia ya amani na kwa njia ya upendo. Kibra ni sura ya Kenya. Kabila zote za Kenya wako Kibra. Hakuna chochote ambayo hayuko Kibra. Mimi nimekuwa mbunge wa Kibra kwa miaka 20. Hakuna mtu yeyote ambaye amenishinda hapo Kibra, hata Nairobi mzima. Na kila mara kwa mara nilikuwa nachaguliwa na kura mingi zaidi na zaidi zaidi. Na kabila zote walikuwa wanapiga mimi kura. Saa ingine Wakikuyu pale hawanipigi mimi kura kwa ya urais, lakini kura ya ubunge wananipigia mimi. Urais wanapigia Kibaki. Wakamba wanapigia Kalonzo ya rais, lakini ya ubunge wanapigia mimi. Ndio sababu mimi nilikuwa napata kura mingi zaidi. Kwa hivyo mimi nimekuwa pale na mimi ni mtu wa Kibra. Ulisikia mimi nikisema wakati nilikuwa kunakuwa na ile janga ya Mau, mlima ya Mau, nikasema mimi niko tayari kurudi kuuza mandazi Kibra, lakini Mau ihifadhiwe. Si nilisema namna hiyo? Bali mimi nitastaafu Kibra. Siku mimi nastaafu, nitakuja kwenu mpatie mimi plot pale Kibra. Nitajenga huko. Kwa sasa sisi tumesema kama wana Azimio, maandamano tumelazimishwa kufanya maandamano.
Manake jamaa amekataa kuongea na sisi. Sisi tumekuwa na dai nne. Kwanza tumesema tunataka gharama ya maisha ipunguzwe. Bei ya bidhaa muhimu, bei ya bidhaa muhimu imepanda sana. Bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya sukari, karo ya shule, hata bei ya stima, yote imepanda, hata kodi ya nyumba iko juu sana. Kwa hivyo tunasema tunataka ipunguzwe. Wahenga walisema ati kibebacho kikivuja, nafuu kwa mchukuzi. Kwa hivyo tukasema tunataka ivuje ili tupate nafuu. Sasa tumesema hiyo ni kwanza. Pili, tukasema tunataka haki. Tunataka kujua matokeo ya uchaguzi iliyopita. Maanake nyinyi mnaona Bwana Chebukati akikimbia pande ile na watu wawili, na Cherera na watu watatu. Kwa hivyo walikuwa tatu pande hii na nne pande hii. Sisi si wenda wazimu. Manake watatu walisema Bwana Ruto alishinda, wanne wakasema hapana, Ruto hakushinda. Na wakatoka kutoka pale Bomas of Kenya wakaenda kule nini, Serena, na wakaongea na waandishi wa habari, wakasema ile matokeo Chebukati anatangaza sio halali. Tukaenda Mahakama Kuu. Mahakama Kuu wakasema ati wanakubaliana na Bwana Chebukati. Tukasema ndiyo, sisi hatukubaliana na maamuzi ya Mahakama Kuu, lakini tunaheshimu. Na tukakaa namna hiyo. Lakini baadaye kukatokea sasa mambo tofauti. Ukweli imetoka. Kule ambaye anafanya kazi kule ndani akapiga firimbi na akatoa matokeo. Iko na sahihi, iko na stempu, na iko na ni, hata na ile inaitwa barcode ambayo ukipiga picha namna hii inakuambia wewe wapi hiyo ilirushwa, siku gani, saa ngapi. Kwa hivyo tumesema hii ushahidi ambayo imetoka ni ushahidi mkubwa sana, sio tu kwa hii uchaguzi iliyopita, lakini kwa ile uchaguzi ambayo inakuja. Tusiporekebisha yale ambayo yalifanyika mwaka jana, hata mwaka 2027 utarudia yale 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 namna hiyo. Kutakuwa na haja gani Bwana Kalonzo kusimama, au Wajackoyah, au Martha, au Eugene, au mtu yote kusimama kama hakuna uwezekano ya wao kushinda? Hata ukishinda, wanatangaza mtu mwingine bandia. Hao nchi zingine ambao wanasema ni demokrasia, hao yote wakati huu wameangalia pande ile ingine. Kwao haiwezi kufanyika, lakini hapa wanasema ni sawasawa. Tumewaambia hao nchi zingine wawacheni Wakenya wasuluhishe mambo yao kama Wakenya. Tusifundishwe mambo ya demokrasia na Uingereza au Marekani au India au Japani au Australia. Sisi ni Wakenya na tunaweza kusuluhisha shida zetu kama Wakenya. Kwa hivyo hakuna haja ya Bwana Ruto kwenda kule Ujerumani kuongea juu ya mambo ya Raila, sijui nini hapa. Kwa tuongee hapa Kenya. Fungua server, tuone kitu gani iko ndani ya server. Tatu, tumesema usiunde tume ya uchaguzi bila sisi kukua pande hiyo, mpaka sisi tushirikishwe kwa hii harakati ya kuunda tume ya uchaguzi mpya. Nne, sasa tunaongeza, wacheni vyama vibaki. Kama watu walipiga kura kwa wewe kama mwanachama wa Azimio, baki ndani ya Azimio. Ukitoka kwa Azimio, unaingia pande ya Kenya Kwanza, toka kwa bunge, rudi tena kwa wananchi, uchaguliwe upya. Kwa hivyo niwaambie Bwana Ruto, hapana, wacha hii mambo ya kununua wabunge hapa kama nini, kama kondoo au mbuzi kwa mnada. Kama unataka wabunge wengi, wache warudi kwa wananchi, warudi kwa debe, Wakishinda sawa sawa, hawa wana Kibera wanajua mimi nilipokozana na chama changu nilijiuzulu, nikarudi kwa debe na nani, kwa wananchi, na tukashindana, nikachaguliwa tena. Hao wote wabunge ambao wanapiga kelele mingi, wanabweka bweka kama umbwa, tokeni kwa bunge, rudini kwa wananchi, tuonane na nyinyi. Si sawa sawa? Hiyo vile vile ni sharti tumeweka sasa ya kwamba wacha kuvunja vunja vyama vya siasa, kulipa kununua wabunge kwa bunge kule, si wewe una kuna sauti kwa bunge. Azimio ilipata viti 172. Kenya Kwanza ilipata viti 165. Kwa hivyo sisi tulishinda Kenya Kwanza na viti 7 katika bunge ya kitaifa. Sasa wamenunua wabunge kutoka pande yetu, wanasema wako ni majority. Majority bandia, si majority ya ukweli. Sisi ndio tulishinda. Hata kwa upande ya gavana tulipata magavana mengi zaidi kuwashinda. Hata kwa upande ya ma MCAs tulipata mingi ya kuwashinda. Kwa hivyo sisi tunaongea kwa niaba ya Wakenya wengi zaidi kuliko wao. Kwa sababu tunasema hakuna mtu anaweza kututisha. Sasa wako na njama leo hii vile vile wamekuwa na mkutano kule kwa Bwana Gachagua na wale grupu yake Bwana na Kimani Ichung'wah. Wanafanya njama tena. Tunajua pale popote ambapo wanakutana, sisi tuko na nini? Tarubini yetu tunaangalia, tunaona tu. Tunapanga nini? Juzi mliona ile ambulance nilisema itakuja itabeba wanajeshi. Mliona? Mliona? Hata leo hii wanapanga mpango mingi zaidi ambayo iko, lakini tuko tunaangalia tu namna hii, wanapiga mkutano hiyo, haichukui hata dakika 5, nimejua wamesema nini, mpanga nini. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Sawa sawa? Si tutaendelea? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, si tuendelee? Tutaendelea kesho, sawa sawa. Kwa hivyo sasa kwa hawa Waislamu wako hapa, kwa sababu ni Ramadhan, mtapata futari kidogo hapa. Wakristo nyinyi mtapata tu transport, lakini Jumapili Imran ataleta mchango yetu kwenu kanisani. Sawa sawa. Na nyinyi vile vile mtapata transport, alafu mambo ya vifaa vya kujenga mabati mtapata. Sawa sawa? Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tumesema pole sana kwa Unubi, nasikia watu walipigwa risasi. Mmoja nasikia mzika jana.
Chuki na
Leo.
Hatutaki hata kamwe.
Poleni sana.
Lazima tuungane.
Sawa sawa.
Tuijenge nchi yetu.
Asanteni sana.
Pasiwe hata moja.
Asante sana kinara wetu mpendwa, tumpatie nafasi nzuri, Tusalie kwa viti vyetu, tusalie kwa viti vyetu, viongozi wetu watatupea mwelekeo.
Lazima tuungane.